Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mashabiki bwana wa Zarina Hassan Zari Boss Lady wameweza kuiona ile video ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch aliweza jana kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inaonyesha amenunua bonge la mjengo, Bonge la nyumba.
Bonge la nyumba.
So mashabiki wa Zari wakaona inabidi tuzungumze kitu, Tutoe neno.
Toe neno bana.
Haiwezekani mtu anunue nyumba alafu aposti nini na nini, watu wanamsifia alafu sisi tukae kimya,
Wakati sisi huenda bosi wetu akusifiwa hivi.
Huenda bosi wetu sasa akusifiwa hivi. So imebidi na wenyewe bwana waichukue ile video. Mashabiki wa Zari, huyu hapa anaitwa Zarina Nation amechukua ile nyumba na kuja kuiposti, ame screenshot tu, alafu hapa aka screenshot pia na ujumbe wa Tanasha Donna Oketch ambao anasema kwamba kicheko chako kinanifanya pia na mimi nicheke.
Okay.
Anasema kwamba najisikia furaha sana sasa hivi upo kwenye nyumba yako mpya. Anamwambia mtoto wake sasa Kanasibu Junior pale kwamba kicheko chako kinanifanya na mimi nicheke na sasa hivi nafurahi kwa sababu upo kwenye nyumba yako mpya.
Okay, yeah.
Anasema mama yako anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri, na huu ni mwanzo tu, na mtoto wangu niamini kwamba siku zote hautokaa ukoswe kitu Kitu chochote kile.
Kitu chochote.
Anasema kwamba haikuwa rahisi, dhoruba ni nyingi sana kufanya kazi mwenyewe, kufanya hivi vyote peke yangu pasipo msaada wa mtu yeyote.
Okay. Yeah, msaada wowote. Okay.
So naona hapa Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba oh, jamani ni nzuri hii, hongera sana baby. Hongera kwa kuwekeza asset mpya.
Okay.
Unaona sasa baada ya kuandika baada ya kuscreenshot hizi comment na nini, naona hapa pia Juma Lokole yupo. So Zari huyu shabiki wa Zari akaja akaandika kwamba you told
Mm.
kwamba told you akasema kwamba told you, niliwaambia niliwaambieni kwamba apartment imeleta balaa.
Niliwaambieni. Ile nyumba alonunua Zari apartment.
Kwamba anasema kwamba niliwaambieni, told you kwamba apartment imeleta balaa.
Balaa.
Eti na yeye Tanasha Donna Oketch kanunua nyumba. Alafu akacheka sana. Akasema kwamba alafu wewe Tanasha, simesha kuonya kuhusu huu shoga mandazi wewe na Hamisa, unachokitafuta utakipata.
Da.
Unaona huyo shabiki wa Zari huyu design kama anampiga mkwala ya Tanasha pamoja na Hamisa kwamba alafu Tanasha simesha kuonya huyu shoga mandazi.
Mm. Tanasha.
Unajua kuna kipindi ambapo huyu shabiki aliweza kuandika kwamba sasa hivi Tanasha wanamchekea Kichina.
Okay.
Wanajifanya kama wameungana naye lakini wanamzunguka kwa nyuma.
Ni marafiki. Okay.
Na alisema hivyo baada ya Hamisa Mobetto kuwa amepost ile video ambayo yupo yeye Diamond pamoja na mtoto wao.
Yeah.
So akasema kwamba kama wewe kweli ni rafiki wa Tanasha, kwa nini umemzunguka Tanasha?
Kwa nini unaonekana upo na Diamond?
Manake hii Tanasha sasa atajifikiria kwamba wewe ulikuwa unamuombea atoke pale ili wewe uendeleze mashambulizi pale, uchukue kiti cha enzi.
Atoke uendeleze mashambulizi. Okay.
So huyu hapa ndo maana leo amemwambia kwamba Tanasha sisha kuonya huyu shoga mandazi. Unajua hata originalist pia naye alishagawahi kusema kwamba eti oh, Tanasha na Hamisa sijui nini, lakini yote na yote unajua wawili hawa wanaonekana wote ni watu ambao wana akili. Ni watu ambao wana akili, alafu ni watu ambao hawajionei wivu kama ambavyo watu wanaona.
Yeah, wote wanafikiria wanavyofikiria,
Yaani wewe unaweza kuwa unaumia kuona watu wenzako wanaishi maisha fulani, ukawa yanakuumiza.
yanakuumiza wewe ambao hata uhusiki.
Ambao wewe hata uhusiki. So kama huyu hapa anasema kwamba Tanasha anachokitafuta kwa Hamisa one day atakipata.
Mm. Atakipata.
So baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba mimi hili nililijua kwamba walimuita Diamond good father kipindi kile ambako hawajali Tiffah pamoja na Nillan pamoja na Zari, lakini sasa hivi ikawa baba mbaya na bla bla zimekuwa nyingi. Kisa tu sasa hivi wamehamia kwa upande wa pili na wao hawajali tena
Okay. Kama kipindi kile Chibu yupo anawajali wakina, yani hawajali wakina Tiffah.
kwamba
Walikuwa hawa upande wa pili walikuwa wanamuita ni good father.
good father.
Da.
Kwamba Diamond bwana, baba mzuri, yuko vizuri. Unaona?
Okay.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba wewe umeona comment ya Lokole, karudi tena lini huko?
Mm.
Watu wanamwambia huyu shabiki wa Zari kwamba umeona comment ya Lokole, karudi tena lini huko jamani?
Naona mwingine anasema kwamba na wanasemaga Zari anapenda show off, kumbe ni vile tu wao hawana vya kutuonesha.
Okay, kwamba kila kitu anacho Zari anaposti, magari anaposti, nyumba ataposti, kumbe wengine wenda na wao wanapenda. Hakuna mtu ambaye hapendi show off, nahisi dunia nzima Anapenda, wale wengi yani wanapenda show off, sio Zari, sio nani, wote.
kila mtu anapenda show off.
Na mtu mwingine anaweza kanunua hata kiatu kizuri tu, shangaa anapiga selfie ya my new kiatu changu kipya hiki imechukua sehemu fulani, si nini, vitu kama vile, yani maana yake pia una show off, yani huwezi ukavaa tu hivyo hivyo, hata kupiga picha tu kuonyesha kitu kipya, wakati mwingine ni show off hizo.
Hizo ndo show off we.
Yeah. Yaani una ndinga mpya, unapiga picha umeegamia nini hapa, afu unaonekana nashukuru Mungu, afu weka vimoji vya kushukuru vya kunyosha mikono umeshukuru manake. Hiyo ni show off pia.
Hiyo ni show off. Kwa hiyo manake sasa wanaanza ku mind Tanasha kwamba yeye yani wale mashabiki wa Tanasha walikuwa wana mind kwamba Zari Boss Lady anapenda show off na nini.
Okay.
Tanasha apendi mashofu, Hamisa apendi mashofu. Sasa kupost hivi nyumba watu wanasema ni show off.
Show off manake walikuwa wanataka Tanasha anunue nyumba afu akae tu kimya, asiongee kitu chochote, aonekane si amepanga, si ameamua tu kuandika tu ujumbe wake na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa nina kitu hiki sasa hivi nimefanikisha, nimefikia hatua na mimi hapa nipiga hatua moja kwenda nyingine. Burudani.
Kuna message kwamba ni vizuri kama kweli amenunua nyumba, at least hajaita hapo mapaparazi kusema mtoto wetu kanunuliwa nyumba na babake, na asingezaliwa tusingekuwa nayo tena mbele ya cameras. Halafu baadaye baada ya miezi 6 timu inachangishwa kodi ya nyumba.
Da, sijaelewa hapo na maana gani?
Kwamba mimi nimemuelewa kwamba anasema afadhali kama amenunua.
Okay.
Kwa sababu hajaita wale mapaparazi kusema kwamba Diamond kamnunulia Nasibu nyumba.
Nyumba.
Alafu baada ya miezi 6 wanaona watu wanachangishwa kodi ya nyumba. Kwamba Diamond anaanza tena kuomba kodi ya nyumba. Kwa maana ilikuwa ni ya kwamba labda walikuwa wanafanya vile kwa sababu ya show off.
Ya show off kwamba anaonyesha
Kwamba mtoto Diamond kanunuliwa nyumba na babake, lakini baada ya miezi 6 wanaanza kuomba kodi ya nyumba. Maana kumbe ile nyumba hawakununua bali
Kodi ya nyumba tena. walikuwa wamepanga. Okay, nimepata.
Unaona? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Tanasha ana stress sana na ako na yule Mswahili eti anajiita meneja, nyumba amenunua Maweni huko mtaani tena kwa deni, lakini atapata tu pesa kwa sababu anajuana na watu wengi sana. Anasema kwamba Hamisa naye anafurahi, anajua Mkenya kampisha, eti anamuita baby. Ndio maana ule wimbo wake haukutrendi, tulimkanyagia Mombasa. Anasema kwamba na asipochunga atabaki waiter.
Da, watu na mambo. Kwa maneno kwamba kanunua nyumba Maweni, sijui Maweni wapi, sisi hatupajui lakini.
Amenunua nyumba Maweni Kenya. Unaona?
Kitu kizuri lakini hata kama ni mlimani.
Kwamba hata kama ni mlimani ni kitu kizuri.
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba it must be rented apartment. She tries so hard. Kuna anasema kwamba nimecheka kwa nguvu. Kuna anasema kwamba if it was Zari you will hear show off. Kwamba kama right, kama ingekuwa ni Zari basi watu wangesikia mambo ya show off na nini.
Tuonyesha.
Tuonesha sijui nini. Kuna mwingine anasema kwamba mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atauachia chini, na akianza kulia kwamba ukimkata atautupa chini na kuanza kulia. Kwa hiyo tuangalie tu mwisho yatafikia, tuangalie tu mwisho wake atafikia wapi.
Okay.
Kwamba mtoto akililia wembe mpe, Na ukimkata atautupa chini, alafu then ataanza kulia, tutaangalia mwisho wake ni wapi.
Mpe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.